Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Suratu Al-Baqara aya 266. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli ath-thamarat wa asabaha al-kibaru wa lahu dhurriyyatun dhu'afa fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tatafakkaruna. Taondokea hapo inshallah, baada ya kuunganisha kama kawaida aya 261 tunaunganishia mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wenye kutoa mali zao fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Njia ya Mwenyezi Mungu ziko nyingi, kujenga madrasa, kujenga msikiti, kulipia umeme. Hizo ni njia za Mwenyezi Mungu. Si lazima jihadi kwa tukamate paa. Jihadi fi sabilillahi ni sahihi, lakini chochote ulichokitoa kwa ajili ya Allah na popote ulipopapelekea, hiyo fi mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah fi sabilillah, katika yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu yahuishwe wewe, yahuishwe wewe ukayahuisha, hiyo fi sabilillah. Kuwatazama maskini, kuwatazama mayatima, kuwafaraji wagonjwa, yote fi sabilillah. Basi atakayetumia mali yake kwa ajili ya Allah katika njia za Mwenyezi Mungu, fi taatihi, katika taa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali habbatin, mfano ni sawa sawa na chembe. Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, imeotesha. Ambatat ni kuotesha au kutoa katika kuota, ndio ikaitwa nabat, mimea. Ambatat sab'a sanabil, imeotesha mashuke saba. Ile chembe moja imetoa njia saba, ile lile, hata kama shuke moja lile, lakini limetoa njia saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kama mtama vile, unaweza kuwa chembe moja tu, lakini ukahesabu ziliomo zaidi ya 700. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila shuke likawa na chembe 100 kwa malipo yake. Wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humuongezea kwa amtakaye zaidi ya 700.
na kwa kadiri ya nia yake na umaskini wake aliotolea. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na anajua, ana wasaa wa kutoa kwa anaowapa na anajua namna vya kuwapa. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wenye kutoa mali zao fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'un, kisha wasifatishie baada ya kutoa, ma kwa kile ambacho anfaqu, walichokitoa, mannan, kujionesha, waweza kusema kusumbulia. Mannan ni kujionesha, mannan ni kusumbulia, kwa sababu yule anosumbulia, anojionesha onesha kwa watu, mie ndo nilofanya hivi, mie ndo anaitwa mannanun. Mannanun, msimbuliaji, mwenye kujionesha kwamba yeye ndo alofanya baada ya kumwachia Allah, huyo anaitwa mannanu. Na tukasema mannanu haistahiki ela kwa watatu tu, imepokewa hivyo walosherhe zaidi. Allah anaweza akatoa mannanu, na ametuambia laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulun minhum min anfusihim. Pia laqad manna Allah, hakika Mwenyezi Mungu amefanya ihsani. Manna asli yake ni ihsani, ala almu'minin, juu ya Waislamu, idh ba'atha fihim, wakati alipowapelekea kwao rasulan, amewapelekea mtume. Wakati alipowapelekea mtume min anfusihim, katika wao wenyewe nafsi zao, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma in kanu min qablu la fi dhalalin min qablu la fi dhalalin mubin. Ile ni man ametufanyia ihsani, na Mwenyezi Mungu pia alifanya ihsani kwa Musa na akamwambia, sio kamsumbulia, walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi at-tabuti faqdhifihi fi al-yammi falyulqi al-yammu bisa'il yakhudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni waltusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu farajanaka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan thumma ji'ta ala qadari ya Musa. Alipopewa utume Nabii Musa kafahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wamesema mtume anaweza akajionesha kwa watu wake, mimi siye nilokufanyieni wema, mimi siye mlokuwa mmefarikiana nyinyi nikaleta amani kwenu. Kwa mtume anaweza, na kwa mzazi kwa watoto wake waliokuwa anakwenda njia sio, anaweza akajifanyia mani. We mwanangu, mimi siye ndo kusomesha we, lakini wewe huwezi ukamfanyia mani babako. Baba anaweza akakufanyia mani, si simbulizi pale. Waliobaki wote tumesema hawawezi wakafanya mani, kwa maana wakajionesha, wakasumbulia kwa walichokitoa. Allah anakataza baada ya kutoa kesha kujionesha au kusumbulia. Alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, na wale wenye kutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'un, kesha wasifatishie, kwa maana wakaleta baada ya kutoa, mannan, kujionesha au kusumbulia, wala adha, wala kuwaudhi watu, ni kuwasumbulia pia. Basi wakifanya hivyo, lahum ajrun, hao watapata malipo inda rabbihim, mbele ya Mola wao, Wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu juu yao. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika siku ya kuhuzunika watu, kwa maana siku ya hisabu akhira. Qaulun ma'rufun, maneno mazuri ya kuamkiana na kuulizana hali asubuhi, umeamkaje? Hayo ni qaulun ma'rufun, kuulizana vizuri. Khairun, ni bora, min sadaqati, wa qaulun ma'rufun wa maghfiratun, na kusameheana, kutaka msamaha kwa mwenzio ukamkubalia. Khairun, ni bora, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka inayofuatishiwa masumbulio na kujionesha. Bora kuzungumza vizuri basi kuliko kutoa sadaka yenye masumbulio. Khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyun halimun, na Mwenyezi Mungu ni tajir na mpole kwa waja wake waloamini hasa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la tubtilu sadaqatikum, msizibatilishe sadaka zenu, msizifute thawabu sadaka zenu. Kubatilika kitu ni kutokulipwa na Allah, ndio kimebatilishwa hicho, hakina thamani. La tubtilu sadaqatikum, musizibatilishe sadaka zenu kwa malipo. Bilmanni, kwa kujionesha, wal adha, na kufanya udhia, kusumbulia. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule mwenye kutoa mali yake mbele ya kujionesha kwa watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala hamwamini Mwenyezi Mungu na haiamini siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu mwenye kutoa kesha akasumbulia, kamathali safwani, ni mfano wa jiwe bapa, jiwe lakini bapa, amlas. Kamathali safwani, ni kama jiwe lilokuwa limebabataa hivi, lakini jiwe hilo lina udongo kidogo, anasema Mwenyezi Mungu. Alaihi turab, jiwe hilo juu yake mna udongo, lakini udongo uko juu ya jiwe. Hata ukipanda kitu mzizi wake hauwezi kwenda chini, utatambaa pale pale penye jiwe tu. Lakini wakati huo huo fa asabahu wabilun, likakutwa jiwe hilo na mvua kali au mvua kubwa. Je, mvua kubwa si itaporomosha ule udongo? Kwa akili inakwambia ule udongo wote utaporomoka na mumbu au na maji atausomba ule udongo, libakiwe jiwe tupu. Fatarakahu salda, likabakia lile jiwe tupu, halina mchanga. Je, ukipanda si kitaporomoka na ulichokipanda? Au enda panda juu ya jiwe lililokuwa bapa, utavuna nini? Sasa mfano wake kutoa ukasumbulia ni sawa sawa na kupanda mbegu yako juu ya jiwe lilokuwa bapa, lina udongo kidogo, ikija mvua udongo wote unatoka. Chukua vyote udongo ulichokipanda, likabaki fatarakahu salda, mvua hiyo ikalibakisha jiwe hilo tupu. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kupata chochote kwa alichokichuma. Mfano huo uko wazi kabisa, ndio sawa sana thawabu ulizozichuma umezipandia juu ya jiwe bapa, imekuja mvua, ndo yale masumbulio na kujionesha, ndo mvua kali hiyo. Kama simie, kama simie, kaja taabani nikamwokoa bwana. Kusha kupiga mawingu na mvua kali, sadaka yako yote kushaiporomosha pale. Imepigwa mfano mvua, lakini hasa mvua ni yale masumbulio unayoyatoa.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, msizibatilishe sadaka zenu, msizifute thawabu sadaka zenu, bilmanni, kwa kujionesha, wal adha, na kuwaudhi, kuwasumbulia. Mfano wa kitu hichi kusumbulia juu ya sadaka unayotoa, famathaluhu, basi mfano wake, wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule mwenye kutoa mali yake kwa kujionesha kwa watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala hamwamini Mwenyezi Mungu wala haiamini siku ya mwisho. Famathaluhu, basi mfano wake, kamathali safwani, mfano wa jiwe bapa, jiwe lilokuwa limetandawaa, alaihi turab, juu ya jiwe hilo pana mdongo, lakini udongo huo fa asabahu wabilun, wabilun ay matarun ghazirun, matarun shadidun, ikalikafikiwa na mvua kubwa. Ikija mvua kubwa na udongo uliopo juu ya jiwe hilo utaporomoa, utauondosha. Fatarakahu salda, ukaliacha jiwe hilo tupu, amlas, halina udongo, haliwezi kumea. Fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi, hawana uwezo kwa chochote katika walichokichuma. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Mwenyezi Mungu hawaongoi wale makafir, watu makafir. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, na mfano wa wale wenye kutoa mali zao, ibtighaa mardhati llah, kwa kutafuta na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kwa maana pepo. Basi hawa watathbitan min anfusihim, na kuthibitisha katika kutoa kwao, ndani ya kutoa kwao watalipwa na Allah, na wala hawakusumbulia. Kamathali, mfano wake, mfano wa watu hawa, jannatin birabwatin, ni bustani iliyokuwa katika nyanda za juu. Rabwa, ardhi iliyonyanyuka kidogo hivi. Kamathali jannatin birabwatin, mfano wa konde au bustani iliyoko katika ardhi iliyonyanyuka. Ndani ya ardhi hiyo iliyonyanyuka, asabaha wabilun, imefikiwa na mvua kubwa ya kutosheleza. Basi faatat ukulaha dhifaini, ikaleta mazao yake, chakula chake hapa ni mazao yake, mara mbili kwa mwaka. Kila miezi sita unavuna, kwa sababu kwanza ardhi ya juu, baadaye imepata mvua ya kutosha. Fa in lam yusibha wabilun, kama ardhi hiyo haikupata mvua kubwa, fatalun, basi mvua rasha rasha au mvua ndogo ndogo za kunyesha ikaisha ikapita kidogo, likatoka jua ikanyesha, hutosha kutoa mazao. Kwa maana hapa ni sadaka iliyokuwa haikufanyiwa masumbulizi ndani yake. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya anayaona, na sikuyaona tu atayalipa. Tunaendelea hapa leo inshallah. Allah anatuuliza kwa mfano vile vile, ayawaddu ahadukum, anapenda mmoja wenu au anataka mmoja wenu, atatamani mmoja wenu, kama ni suala, antakuna lahu jannatun min nakhili, anapenda mmoja wenu awe na konde ya min nakhilin, ya mitende, kikonde chake cha mitende kizuri, wa anabin, na mizabibu kaingiza ndani ya konde lile. Tena tajri min tahtiha al-anharu, kikonde hicho kinapitiwa juu yake au chini yake na mito, kinapata maji mazuri Lahu fiha min kulli thamarat, na yeye mwenye kikonde hicho au wewe mwenye kikonde hicho kina kila matunda. Ukenda mihogo imo, ukenda mashokishoki yamo, ukenda wallahi umepanda vizuri tu na kimemea kikonde hicho. Wa asabahu alkibaru wewe mwenye konde wewe au yule mwenye konde huyo ukamfika utu uzima, hawezi tena kufanya kazi, anachokitegemea ni kile kikonde chake, avune apate riziki. Walahu dhurriyatun dhuafa, lakini pia ana kizazi hakiwezi, kingali dhaifu, watoto wadogo hawajaweza kujitegemea. Ina maana yeye na watoto wake na kizazi chake kinategemea baada ya Allah ni kijikonde kile. Lakini anasema hapo ndo penye mtihani. Fa asabaha i'sarun, kikonde hicho kikakutwa na upepo mkali. Isar, upepo mkali. Ndani ya upepo huo mkali wa kiangazi pia, fihi narun, ndani yake umechukua moto ukapita kwenye kikonde chake kile. Fahtaraqat, ukakiunguza. Ukikiunguza kikonde na matunda yote yamekwenda na maji. Je, unapenda wewe uwe na kibustani kama hicho? Mwenyezi Mungu katupeleka mbali na akili yetu kaivuta kwa wale wanao vikonde vya mitende na mizabibu, akawaambia wewe una kikonde chako hicho, kushakuwa mtu mzima, utu uzima wako na vijana wako anakutegemea kwa kikonde hicho, lakini ukaja upepo wenye moto ukakiunguza. Wapenda hivyo? Jawabu, sipendi. Hapa tunarudi kule kule kwenye sadaka inayosumbuliwa. Allah akatupigia mfano ile ile sadaka yenye kusumbuliwa. Umetoa sadaka nzuri, umepata thawabu pale, kama hujasumbulia, lakini hayo makapu ya thawabu umewekewa kwa sadaka ile, tena mna kila kitu ndani ya malipo yale. Lakini ukaja upepo wenye moto, ndo ile kama simie kama simie, kaja taabani kaja taabani, ndo ile ile manu wal adha, kaileta kwa njia nyingine tu Allah. Ukasumbulia, kule kusumbulia na kujionesha ndiyo upepo wenye moto unaopitisha katika kikonde chako kile ilichokuwa kushapata mazao. Umetoa thawabu nyingi tu kushapewa pale, lakini kama simie upepo unaotoa mwenyewe ndani ya mdomo wako na una moto upepo huo, ukakiunguza kile kikonde, thawabu zote zikaporomoka. Wapenda hivyo? Sipendi. Basi ukeshatoa usisumbulie, ndio maana ya aya. Ukeshatoa usisumbulie. Ukisumbulia ndo upepo wenye moto huo unaunguza thawabu zako ulizozichuma kwa mali yako iliyokuwa ya halali kabisa. Umeporomoa kwa kujionesha tu, umejiporomoa kwa kujivuna tu, umejiporomoa kwa kuwaudhi ulowapa. Je, unapenda uwe na kibustani hicho? Na hasa ukifika akhira ndo walahu dhurriyatun dhuafa, ana kizazi dhaifu, huwezi kuchuma tena huko akhira. Wataka kutizama kile kikonde chako, ulikisumbulia kile, thawabu ziko wapi? Zimeungua. Je, wapenda akhira? Huwezi kuchuma chochote, ukute thawabu zako zimeporomoka. Allah katupeleka mbali, lakini katurejesha kwenye sadaka yenye masumbulio ili tupate kufikiri. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayat, ndio kama hivi Mwenyezi Mungu anakubainishieni dalili za wazi, mkeshatoa msisumbulie. La'allakum tatafakkaruna, ili mupate kufikiri nyinyi kwamba tukeshatoa Tusisumbulie, ndipo tutakapopata malipo kamili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibat, toeni katika machumo mazuri, mishahara ya halali, kazi za biashara unazofanya. Min tayyibati ma kasabtum, katika kile mlichokichuma au mnachokichuma katika machumo yenu ya mali yaliyokuwa ya halali. Tayyibat, izingatia hiyo, isiwe haramu imo ndani yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vizuri mnavyovichuma mali zenu. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardh na yale tunaokutoleeni katika ardhi, ikiwa ni zaka, zakatu thimar, sawa. Ikifika zakatu thimar, basi utoe rubu al-ushri. Mna kilo hapa zimetajwa, kilo fulani kilo fulani ya mazao. Wa atu haqqahu yawma hasadihi unzuru ila thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi, toeni haki ya mazao wakati mkivuna au siku mnazovuna. Kwa hivyo mazao pia yana sadaka au mazao pia yana zaka. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardh, na kile tunachokutoleeni katika ardhi, lakini hii hasa imekusudiwa ni sadaka mbali ya zaka. Wala tayammamu al-khabitha, tayammamu ni kukusudia, ay alqasdu, ndio fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum, kama mkikosa maji kusudieni kujitaharisha mupate ruhusa ya kusali kwa mchanga, ile ni ruhusa, ndio tayammam, ay qasdun. Kule kutayammam ni kukusudia kupata tahara, ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min, kusudieni kujipatia nafasi ya ruhusa kwa mchanga. Ile ni ruhusa, kusudieni mchanga ulo mzuri. Tumeshapita aya hiyo. Pangusieni kwa nyuso zenu na mikono yenu katika hiyo. Wako waliosema mapigo mawili, wako waliosema pigo moja tu. Nafikiri Imam Ahmad akasema pigo moja tu ndio hilo hilo la uso pamoja na mikono. Lakini riwaya iliyokuwa asah ni mapigo mawili. Sisemi wao hawako sahihi, Lakini riwaya iliyopokewa wakati huyu bedwi yani mtu wa shamba huko, natoka kidogo hii tayammum, mtu wa shamba alitoka katika safari zake akakutwa na janaba la peke yake, yani kutokwa na maji ya uzazi. Na ukifanya hivyo usiende kusali ila upate ya alladhina amanu la taqrabu salata antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabil hatta taghtasilu. Enyi mlioamini, msikaribie sala wakati mmepachika. La taqrabu salata antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mujue nini mnakisema, ingawa kuna sababu zake tuziache hizo sasa hivi. Wala junuban, wala msikaribie sala illa abiri sabili hatta taghtasilu, msende kwenye msala ila kama unataka kupita tu msikitini, kama msikiti mpana unakata shortcut, umeruhusika hivyo, pita njia tu, lakini mpaka mukoge ndo muweze kukaribia sala. Sasa huyu bwana huyu nasema nimetoka kidogo, huyu bwana huyu alipopata hadath kubwa yake yeye peke yake, bila shaka akajisafisha na manii si najisi takriban, ala khilafu almadhahib, lakini manii si najisi. Ikabidi pale ishateremka aya tayammum, akaona sasa itabidi nivue nguo.
Nivue nguo ni garegare. Akavua nguo zote, ndo hadithi inavyosema hivyo, na akajimathilisha mwenyewe mwenye hadithi hii, fakuntu atamaaqu kama yatamaaqa alhimaru. Ile tamauku alhimar, punda wakati mwingine amefurahi, basi utamwona anapiga upande wa pili, wengine usema anajikuna, sijui anafanya nini, sijui tena lalomfika ndo anavyofanyia hivyo. Fakuntu atamaaku kama yatamaaqa alhimaru, nikawa najigaragiza garagiza kama anavyogaragara punda. Huyo Ubedu anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu nikavaa nguo nikatayamamu nikasali. Kaona yeye tayamamu ni ile ya kuchukua udhu tu, lakini ya janaba uvue nguo garegare mpaka mwili wote alivyoona yeye, lakini sio sahihi, atafahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili limepita, yuko peke yake huko majangwani. Sasa anataka kuja kupata usahihi kwa Mtume Muhammad, sio siku ile ile, anataka kuja kupata usahihi kwa Mtume Muhammad. Akamwambia, fakuntu atamaaku kama yatamaaqa alhimaru, mimi nikawa na garagara kama alivyogaragara punda, mpaka nilipohakikisha mwili wote au mwingi wa mwili ushapata mchanga, nikavaa nguo zangu nikaendelea na ibada. Je, ya Rasulullah, nimesibu? Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhahikan, akacheka tu Mtume, kacheka kwa ujinga alionao, hakumcheka kwa sababu vipi? Akamwambia, kana yakfika, ilikuwa inakutosha, ala an tafala hakadha fadharba dharbataini. Riwaya imesema hivyo, fadharba dharbataini, kana yakfika an tafala hakadha. Akapiga mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapangusa uso, akapiga wa pili pa, akaeka mikono. Ilikuwa inakutosha kufanya hivi, pangusa uso, pangusa miguu. Kwa hivyo ikaja tayammamu ya janaba ni tayammamu ya udhu, ndo ile ile kwa bedui huyu aliotuwekea njia sawa, alosema fakuntu atamaaku kama yatamaaka alhimaru, akaambia kana yakfika an tafala hakadha, ilikuwa inakutosha upige hivi. Akapiga mapigo mawili, hadithi inasema hivyo, fadharba dharbataini Rasul sallallahu alaihi wasallam, mmoja akalipangusia uso na mmoja akalipangusia mikono. Kwa hivyo tayammum ni kukusudia, lakini hapa tunaambiwa wala tayammamul khabitha, wakati unataka kutoa usichague au usikusudie kile kibaya. Ndo unakwenda kumpa maskini. Umekata ndizi yako, kile cha mwisho tunaita kilinda chozi, sijui kile chana tatu za mwisho zile, hata hazikukua uzuri zile, ndo unazitoa, akampelekeni fulani. Akiona hivi ndo chana za mwanzo hizi, hizi si za mwisho hizi, kwa sababu umechagua kile kilichokuwa we hukitaki. Kama hukitaki hivi ndo nampelekea yule aliyokuwa na haja. Usifanye hivyo wakati unapotoa. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi, na nyinyi wenyewe hamwezi mkachukua kama ingekuwa nyinyi ndo maskini. Illa an tughmidhu fihi, ila mtachukua kwa kufumba jicho, kwa unyonge. Haya ndo jaani huku tumekuja tupiwa. Usifanye hivyo. Kama umezikata chana mbili za mwisho, hebu na ile hesabu moja mbili tatu, ile ya nne nayo itie pale. Hasemi kwamba umempelekea mbaya, kajua. Au vihogo ukachukua ile minene yote ukaiweka upande, tena vile vidogo vidogo ndo ukavikusanya unapeleka kwa jirani. Hebu tafuta na mitatu iliyokuwa imeongoka kidogo, halafu na hizo totototo zipeleke. Hatufikiria vibaya.
Lakini kwa kuchagua vibaya vitupu, Allah hataki utoe kwake hicho. Pale humpi yeye hivyo, unampa Allah. Pale humpi yeye. Siku ya akhira anakuambia ya katika hadithul qudsi refu sana hiyo, ewe mja wangu we, nilitaka unilishe, mbona hukunilisha? Tutasema ya Rabbi, wewe ni Bwana mfalme wa juu, vipi nitaweza kukulisha? Hadithi refu ye. Akaambia, kwani hukumuona jirani yako? Lau ungemlisha yeye, ungenikuta na mimi nipo pamoja nawe. E ndugu yangu, mja wangu, sio ndugu yangu, e mja wangu we, nimekwambia univike, hukunivika. Ya Rabbi, nitakuvikaje na we Mola? Ambia, hukumuona jirani yako, mja wangu anataka kuvikwa. Lau ungemvika, basi ungenikuta mimi niko pamoja nawe katika kumvika. Kwa hivyo pale muhogo ule humpi yeye, unampa Allah, unampa Allah, yeye anakwenda kula tu, thawabu ziko kwake hapo. Ndo hapa wala tayammamul khabitha, wala msikusudie. Tayammamu ni kukusudia, au msichague pia. Ukisema hivyo si vibaya, kuchagua ni kusudia. Hivi vya mwisho mwisho mpelekee fulani, unavichagua unakusudia, alqasdu. Wala tayammamul khabitha, wala msichague vile vibovu vibovu, vibaya vibaya, minhu, katika hivyo tumfikuna, ndio mnatoa. Lakini la kushangaa, walastum biakhidhihi, wala nyinyi wenyewe si wenye kuchukua kama mtapewa. Maana jimathilisha sasa hivi mimi ndo maskini, nikiletewa hichi tapokea, mtapokea. Illa an tughmidhu fi, illa mtachukua, kwa Kiswahili kwa shingo upande. An tughmidhu fi, illa kwa kufumbia jicho. Utachukua kwa kufumba jicho, utachukua kwa unyonge wako, utachukua kwa shingo upande. Msifanye basi hivyo wakati mnapotoa. Waalamu, unajueni, anna Allaha ghaniyun hamidun, hakika Mwenyezi Mungu ni tajir, anaweza akakubadilishia wewe, akakupa wewe maskini, akampa yule yule uliokuwa maskini, akampa utajiri, ikawa vice versa. Je, utasemaje? Na wewe hajakuletea kama ulivyompelekea wewe? Hutokubali. Wallahu, na Mwenyezi Mungu. Waalamu, najueni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghaniyun, ni mkwasi. Ghaniyun ay la yahtaju ila ghairihi, anajitosheleza yeye mwenyewe. Tena hamidun, ni mwenye kushukuriwa na Allah. Ni mwenye hamidun, ni mwenye kushukuru Allah kwa waja wake, anastahiki kushukuriwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toeni, min tayyibatin, katika mazuri, ma kasabtum, mnachokichuma katika mamali, lakini pia wa mimma akhrajna lakum min al-ardh, na vile tunavyokutoleeni au tukakuotesheeni nyinyi katika ardhi. Wala tayammamu, wala msikukusudie, ai taksudu, msikusudie alkhabitha, vile vibaya, radii, vibovu. Wakati mwingine minhu tunfiqun, hicho kibaya na kibovu ndio wewe mnatoa, usikusudie hivyo. Walastum biakhidhihi, na wala hamkuwa nyinyi wenye kuchukua kama mtapewa. Illa an tughmidhu fihi, illa mtachukua lakini kwa kufumbia jicho, mtachukua kwa shingo upande. Msifanye hivyo. Waalamu, basi jueni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghaniyun hamidun, ni tajir, hahitaji na anastahiki kushukuriwa. Ashaitanu, shaitan, huyu shaitani mal'un, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ashaitanu, shaitani yaidukumul faqra, anakuahidini mkitoa mtafilisika. Wewe unatoa, toa tu, hebu toa tu, upate kitu, utafilisika baadaye. Lakini sivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hiyo huitaja kila siku.
Alipoomba dua mbili, Allahumma, e Bwana, i'ti munfiqa khalafan, Allahumma i'ti mumsika talafan. Wewe unaona kutoa ndio kufilisika, sivyo? Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inamgusa kila mtu mpaka mie, yoyote inamgusa hii. Alipoomba Mtume, Allahumma, ewe Bwana, a'ti, mpe, munfiqa khalafan, mwenye kutoa mpe badala yake zaidi ya hacho alichokitoa, ndio khalafan. Wengine wanasema mpe mwisho mzuri. Khalafan ni kile kinachokuja baada yake. Yesi katoa shilingi 10,000, basi we mpe khalafa yake mara unazozijua wewe. Ndio i'ti munfiqa khalafan. Wengi wanakata tu, mpe mwisho mwema. Huyo anaotoa huo, basi mjalie mwisho wake uwe mzuri, kwa maana mbadilishie hicho ulichompa umpe zaidi, ndo khalafan. Lakini pia Allahumma, e Bwana, i'ti, pia mpe mumsika, yule mzuiaji yule, mkono wa birika, si mkono wa buli, hatoi. Talafan, maharibiko. Talafan ni maharibiko. Siku zote ukizuia, basi na maharibiko yanakutembelea, na siku zote ukitoa, ila tu toa kwa kadiri ilivyokuwa, upate na cha kuweka nyumbani. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Na wale ambao katika sifa zilizotajwa waumini wakati wanapotoa, idha anfaqu lam yusrifu, hawatoi tu, lakini walam yakturu, hawazuii tu. Usitoe lakini usizuie. Tizama panapostahiki kutolewa, toa kwa kadiri ya uwezo ulionao, na pasipostahiki papuuzilie mbali, huna dhambi. Ndio hiyo, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama. Anapima, anakisia wapi pa kutoa, wapi si pa kutoa. Toa namna hivyo, tusije tukatoa kama Abubakar. Hatumuwezi Abubakar. Yeye alikuwa akitoa, akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeacha nini Abubakar kwa watoto wako? Anaambia nimewachia Allah. Alikuwa na imani kweli kweli Abubakar. Wengine wanasema nimemwachia Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a ina jalbu, inaongeza baraka zake inakuwa nyingi, usiache kusoma Suratul Waqi'a. Masahaba alikuwa hawachi Suratul Waqi'a. Waqi'a isipite siku kushaisoma. Kuna taratibu zake wanazijua hizi tasbihi zake na nini, basi Waqi'a isipite siku isome Suratul Waqi'a. Basi dodosa dodosa we mwisho utahifadhi Waqi'a na Tabaraka na Sajida, hizi tatu hizi. Qur'ani yote ni sahihi, kila moja ina uzito wake. Waqi'a, Sajida, Tabaraka isipite siku we kushazisoma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa halali, ni lazima asome Alwaqi'a, Tabaraka na Sajida pamoja na Waqi'a, haipiti siku. Na we na mimi isipite siku ya kushaisoma Suratul Waqi'a. Ayawaddu ahadukum hivyo anapenda anatamani mmoja wenu, antakuna lahu jannatun min nakhilin, awe yeye amemiliki kibustani kikonde hicho cha mitende, amemiliki konde yake ya mitende, anapenda. Itakuja mwisho huko utaiona upendo wake unakuja suala basi. Ayawaddu ahadukum, hivyo anatamani anapenda mmoja wenu au anataka mmoja wenu, antakuna lahu jannatun min nakhilin, awe amemiliki kibustani cha mitende wa anabin na mizabibu, tena kibustani hicho au konde hiyo, tajri min tahtiha al-anharu, inapitiwa chini yake na mito maji ya kutosha. Ndani ya kibustani hicho, lahu, kwake yeye huyo alokimiliki, ana fiha min kulli thamarat, anacho yeye hicho kibustani kinampa kila matunda.
Lakini pia wa asabahu alkibaru, ukamfika utu uzima. Amekimarisha toka utoto wake, ndio ule utoto, toka utoto wako unatoa sadaka, unatoa sadaka, unapo nguvu zako, kushakuwa mtu mzima, huna cha kutoa tena, umekimiliki kibustani. Mathawabu hayo mathawabu ulioyapata hayakuja kwa njia hiyo tu, umemiliki mathawabu mengi. Wa asabahu alkibaru, na akafikiwa na utu uzima. Walahu dhurriyatun dhuafau, na ana kizazi, watoto wake, wajukuu zake, lakini dhaifu, hajaweza kujitegemea. Lakini fa asabaha i'sarun, kuanzia hapa kibustani hicho mara kikafikwa na upepo mkali. I'sar ni upepo mkali tena wa joto. Ndani ya upepo huo fihi narun, ndani yake mna moto, ukapita kwenye kibustani kile. Je, unapenda? Ikipita katika kibustani hicho upepo huo, fahtaraqat, ikakiunguza. Hapa tukirudi katika aya zilizopita, wewe umetoa sadaka, umepata thawabu tena nyingi, ukapiga maneno maneno yale ya kujionesha na kuwasumbulia watu, ikawa kajuta kuwa hapa wewe, ile ndo upepo una moto ndani yake, thawabu zote umezipururua pale, umezunguza. Ndo maana yake hiyo. Fahtaraqat, ikakiunguza thawabu zote zile, ikawa huna wewe. Je, unapenda hayo? Sipendi. Basi ukeshatoa nyama za kimya, ukeshatoa nyama za kimya. Kadhalika ndiyo kama hivi, yubayinu Allahu lakumul ayat, anakubainishieni Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi dalili, la'allakum tatafakkaruna, ili mpate kutumia fikra, akli zenu. Mkeshatoa mwachie Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibatin, toweni katika mazuri, ma yale ambayo kasabtum, mnayoyachuma, ama kwa mikono yenu au kwa utajiri wenu, mali ndani ya biashara. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na yale tunaokutoleeni katika ardhi nayo yatoeni. Ukeshavuna basi mgaie ndugu yako pale, hata baraka zitazidi. Lakini leo baraka hamna. Utakuja kufuta kibustani kile, watu walokuwa wamesema, watu wa Yemen waliokwenda kuvuna alfajiri, lakini kiko mbali, hatukikuti leo wala kesho hicho. Wametia roho mbaya. Baba yao alikuwa akivuna, kila maskini anasogea na kila maskini anampa. Kwa bahati nusu ya mali anaiacha pale, watoto wanaungulika. Na akija akivuna anavuna nyingi zaidi, akija akivuna na nyingi. Alipofumba jicho au ufalme ukaingia kwa wao, wakasema sasa hivi tukavune usiku alfajiri, asituone yoyote, hakuna kutoa, tusiwe kama baba sisi. Hiyo hadithi imo ndani ya juzu ya Tabaraka, eh? Inna balawnahum kama balawna ashab aljannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnuna fatafa alayha taifu min rabbihim wa hum naimun, wamelala kikaungua nacho kwa nia yao mbaya, hatuendi huko. Kwa hivyo walipotia nia mbaya, baba yao alikuwa akitoa, wao wakatia nia mbaya, kiliungua usiku. Fa asbahat kasarib, kikawa kama usiku laili jeusi. Fatanadau musbihin, wakaitana alfajiri, anikhdu ala harfikum in kuntum sarimin. Jamani, kama mnataka kuvuna ndo wakati, kama anamkia embe kule kwetu shamba kama anamkia embe alfajiri. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakatoka hali wanazungumza mazungumzo hayo hayo, tunakwenda na msimamo mmoja huko, alla yadkhulanna alyawma alaykum miskin waghadaw ala haddin qadirin falamma raauha qalu inna ladhallun, tumepotea njia, maana amekuta hakipo. Mbona jana juzi tumepita mazao yamo, hapa sipo, tumepotea njia. Kutizama mipaka, hichi hapa cha bwana fulani, Hichi hapa cha bwana fulani. Hapa ndipo bal nahnu mahrumun, bali tumenyimwa kwa roho zetu mbaya, hatwendi huko. Kwa hivyo ukitoa utoe bila kusumbulia, bila kuzuia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toweni katika machumo mnayoyachuma mazuri. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardh, na yale tunaokutoleeni katika ardhi mazao hayo. Wala tayammamul khabitha, wala msichague msikusudie vile viovu vibovu, khabitha radi, vibaya. Minhu tunfiqun, ikawa nyinyi ndio mnatoa katika hivyo vibaya, vihogo vya mwisho mwisho ndo unapeleka, ndizi ya mwisho mwisho, viazi vya mwisho mwisho, mihindi iliyokuwa imeliwa na wadudu, haya peleka tu. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, msichague vile vibaya ikawa ndo mmekusudia kutoa. Walastum biakhidhihi, wala nyinyi wenyewe si wa kuchukua, hamtaki kuchukua kama mtapewa, ila kama mtachukua kwa umaskini wenu. Antukmidhu fi, mnachukua hali ya kuwa mmefumba jicho, mnachukua hali ya kuwa shingo upande. Waalamu, najueni, anna Allaha ghaniyun hamid, hakika Mwenyezi Mungu ni tajir na anastahiki kushukuriwa yeye. Ashaitanu, sheitani, yaidukumul faqra, anakuahidini mtafakirika kama mtatoa. Wayamurukum bilfahshai, na anakuamrisheni machafu na maovu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yaidukum, anakuahidini maghfiratan minhu wa fadla, msamaha utokano naye na fadla nyingi mtazipata. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na anajua namna ya kutoa. Yuti lhikmata man yasha, humpa hikma amtakaye. Nini hikma? Hikma ni ilmu, ilmu ambayo utakayoitumia itakupelekea katika kuifanyia kazi njema. Hiyo ndio hikma. Wengine wakati mwingine wanasema hikma ni sheria, sawa, lakini hikma ni ile kufanya ilmu yako ikakupeleka pazuri. Yule ana hikma kweli kweli. Kwa nini? Anawatunza wazazi wake yule, hawaporomoshi wazazi wake yule. Mtoto mzuri kweli yule, kapewa hikma huyo. Waman yu'ta alhikmata, na atakayepewa ilmu ya kutengeneza akhira yake, sema hivyo pia hujakosea. Faqad utiya khairan kathira, huyo amepewa kheri nyingi kuliko mamali. Kuwa na ilmu itakayokupelekea kuifanyia amali, amali ambayo itakufaa ya kukupeleka kesho pahala pazuri, hiyo ndio hikma. Hikma si lazima utajiri uwe mrefu mwingi, unaweza ukapewa utajiri usipewe hikma, ikawa amali zako hivyo hivyo tu. Tafuta hikma kwa Allah. Yu'ti alhikmata man yasha, Allah humpa ilmu hikma kwa mtakaye. Waman yu'ta alhikmata, na yule atakayepewa ilmu ya kutekeleza amali zake zikawa nzuri, faqad utiya khairan kathira, ama huyu amepewa kheri nyingi. Lakini haya, wama yadhakkaru illa ulul albab, wala haya hayakumbuki illa wale wenye akili. Albab lub bin aql, wale wenye kutumia akili ndo wanaojua kwamba mimi sina mali lakini nina ilmu ya kuweza kunipeleka pazuri, itumie ilmu hiyo, na Allah atakuongoza na utajiri pia atakupa. Utajiri wa akhira ni mzuri zaidi kuliko utajiri wa hapa ulimwenguni. Ashaitanu, tunamaliza. Huyu shetani huyu ibilisi huyu, yaidukum, anakukhofisheni alfaqra, mukitoa mtafakirika nyinyi, toe toa tu. Lakini pia yaamurukum bilfahshai, na anakuamrisheni kwa machafu na maovu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yaidukum maghfiratan minhu, anakuahideni msamaha kwake yeye unaotokana na yeye, wa fadhlan, na fadhla nyingi za riziki zilizokuwa nzuri mtapata. Wallahu wasiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na anajua namna ya kutoa. Yuti lhikmata man yasha, humpa hikma amtakaye. Allah humpa hikma amtakaye. Waman yuta alhikmata, na yule mwenye kumpa hikma kwa maana ilmu, Amtakaye akampa ilmu, basi huyo faqad utiya khairan kathira, huyo amepewa kheri nyingi za hapa ulimwenguni zitakazompeleka kesho akhira. Wama yadhakkaru illa ulul albab, lakini haya hayakumbuki ila wale wenye akili wakazingatia. Tukome hapa inshallah. Na akaitangazia tulisema tuliposomesha huko nyuma, akaitangazia si vibaya. Kuna kujionesha na kuwashajiisha watu, kuna kujionesha na kuwashajiisha watu. Intubdu sadaqati, imekuja aya hiyo, intubdu sadaqati fani'ma hi, kama mtatoa mkaonekana au hata kama mkatangaza, fani'ma hi. Intubdu sadaqati tushaipita aya hii, inakuja mbele hii katika Suratul Baqara. Intubdu sadaqati itakuja hiyo tena, haiko mbali, ni darasa inayokuja takriban, darasa inayokuja kesho ya kesho inshallah. Lakini tu madhali umeuliza tutakwambia intubdu sadaqati. Hapo imeunganishwa, kuna kujionesha na kuonekana ile sadaka au kuionesha ile sadaka ili watu wakaweza kukufata. Jamani, nataka rangi msikiti wetu huu, tukipata milioni 1 tutatia rangi. Mimi zangu 100,000 hii hapa. Katoa 100,000. Msiseme kajionesha, nia yake inategemea nini? Na mimi nie kama mtafika 100,000 200,000, lakini mimi laki yangu hii hapa. Ukaisema, watu wakaisikia, wakaidhihirisha. Je, umesumbulia? Nimeonesha mfano. Intubdu sadaqati fa ni'ma hi, Allah ameikubali hiyo. Kama mtaidhihirisha au mtaiweka wazi, mtaionekana, mtaitangazia watu wafate kama ulivyofanya wewe, si vibaya hivyo. Neema hii ni vizuri, watu watapata na wewe. Fulani katoa 100,000, mimi nitatoa 50, siwezi nikamfika yule, lakini mimi nitatoa 50. Mimi siwezi kutoka 50, lakini nitatoa 25. Mimi hata nitatoa 10. Mimi siwezi, weheme yangu hii moja. Lakini yeye kaonesha mfano mpaka zitapatikana zifikie lengo. Hapana tatizo hilo. Ndani ya moyo wako umetoa kwa nini? Kwa unazo ujioneshe wewe mtoaji au nini? Au waoneshe watu kwamba wakufate. Fulani alhamdulillah anasaidia hapa, wala hajasumbulia mtu. Tena anasema mimi nimetoa kiasi fulani, hakuna tatizo. Inategemea nia. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, kama mtaidhihirisha, tubdu ni kudhihirisha au kuiweka wazi, hata ukisema kuitangaza, fa ni'ma hi, inategemea nia yako, lakini ni vizuri watu watapata kukufata. Lakini wa in tukhfuha, kama mtaificha ukaogopa wewe usije ukajionesha riaa, watutuha alfuqara, na mkawapa waliokuwa wanahitajia mafakiri, fahuwa khairul lakum, hii neema na hii ni kheri, zote nzuri. Huko kuficha kutakupa wewe kupata kheri zaidi, kwa sababu itaondokana na ile ria. Hii ya mwanzo hii inaweza kuwa na ria imo ndani yake, inaweza kuwa, lakini inategemea wewe umetoa kwa njia gani. Umetoa kwa njia gani? Nimetoa ili kuwaonesha watu au kuwaonesha watu njia. Na mengine ukitoa lazima yaonekane takriban, takriban lazima, huwezi ukajificha mpaka hata useme mimi sitaki kutajwa, lakini itaonekana mwisho atapekura, kwa nini nani yule fulani. Imeonekana sadaka yako, si vibaya. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, na kama mtaificha mkawapa mafakiri, fa huwa khairul lakum, ni vizuri kwenu.
Wa yukaffir ankum min sayiatikum, na atakufutieni miongoni mwa makosa yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya ana habari nayo. Kwa hivyo mahali kujionesha kunategemea na nia yako, au kuonekana ile sadaka hakuna tatizo, ila kuificha ni vizuri, kwa sababu ukiificha inakuwa ile ria haionekani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi refu, nyote mnaijua, maana inasemwa na wanazuoni wengi, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilluhu imamun adil wa shabun nasha fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Wengine wanasema fil masajid, lakini imekuja bil masajid. Wa rajulani tahaba fillahi tama alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah wa rajulun dhakara Allah khalian fafadat aynahu min ad-dam'i. Tafsiri. Kwa hivyo mambo saba au sifa saba za mtu atapata kivuli. Katika hao, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, na mtu ambaye ametoa sadaka akaificha. Kuficha ndio uzuri zaidi kuliko kuonekana, lakini kuonekana ni bora zaidi kwa kuwashajisha watu. Yote unapata kheri, inategemea nia yako. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, na mtu ambaye ametasaddaqi sadaqa akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu, mkono wa kushoto usijue, ma tunfiqu au ma anfaqat yaminuhu, nini kimetolewa na mkono wa kulia. Hiyo ndo sadaka iliyokuwa nzuri ambayo haina ria ndani yake, wallahu a'lam. Lakini kuonekana, kutangaza si tatizo. Madhali unataka na watu, ikiwa jambo lile kubwa, wengine washiriki, hakuna tatizo kulitangazia, au hakuna tatizo wewe kusema unachokitoa ili watu wakaweza kukufuata. Allahu a'lam. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.